Sometimes I have to keep 'em. My lungs are filled with.
Asubutu baba mkwe. Yaani huyu leo unanichamba hiyo kwa shida. Yaani ukila kija nyumbani kwangu na kila nikikutana naye barabarani lazima nishitakie mambo ya mwanangu. Yaani muolea nini kama alikuwa anataka. Ah, nimechoka bwana, leo ninanchamba na nichafua leo. Hata kama kuja na gari. Mkalia na adabu la amechukua mwanangu amogonye buti. Nilete tu.
Mama, nimeleta zawadi.
Asubuhi. We. Bankwe mtu nzuri kumbe.
Nimetoa kwa El Shaddai.
Shaddai, wakaliako. Mama na najua na siku hizi amesema na mwezi wote anapunguza la bei. Ana
Sasa hizi pazia hizi ni natural, anashona mwenyewe.
Bana najua wewe yaani usinichanganye. Shaddai ana hatari, yani ana vitu mapambo ya ndani mama. Panzia zina hatari. Mimi juzi nilipita sikuwa na hela. Ulijuaje kwenda kunichukulia vitu kwa Shaddai? Bango umenyata tu una akili. Piga kelele kwa baba mkwe wake wewe.
Wewe.
Piga kelele kwa Shaddai yake kwa vitu vyake wewe, wewe.
We. Hadisi njoo uongo njoo utamkolea.
Zamani za kale mimi nilikuwa mzungu. Mzungu baadaye nika modification, nika effect, ika reflect. Ikabidi tu nikasema cha kufanya nini nikawa Mswahili. Wewe unaharibu achekwi huyo. Mama mtume shoferi.
Kwa nyie mnakaa vibarazani kucheka wanaopita njia, si ndio?
Si subutu mimi habadani asilani.
We tunaondoka na mimi.
Yuko wapi?
Yuko wapi?
Wewe hapo tunaondoka na mimi.
Hii.
Mimi.
Mimi.
Afu edemu wewe.
Eti najifanya mimi wakati najua anaenda kuondoka naye. Yaani mimi nikimfuatisha tu huyu si chizi, wakati unataka kuondoka naye. Sasa sikia mambo sio mengi, wewe ondoka naye. Mimi najua wancheki mtaani hapa. Huyo ndio toto mboi kudadeki. Wewe ondoka naye, ondoka naye, ondoka naye. Atajua mwenyewe mtafanyaje fanyaje huko kwa mbele.
Umeniacha?
Ondoka naye. Mwajuma. Mjomba wangu ameninunulia asasi na kaniletea diary ni kibinu mbwinu niandike humu nisisahau. Kumbukumbu kaniletea diary ya asasi kumbukumbu. Afu nikitoka hapa na yakunywa asasi kubwa kuliko. Yana hatari, yananoga. Mwajuma, mwambie mjomba wako akununulie. So, sikugai mnanyomba omba, sikugai. Haya, na bei rahisi haya. Mnakunywa kwa afya na elimu bora. Sio darasani ninavyotusua. 150 kwa 100. Wagonjwa nini? Shalabala. Unajioshea nje hapa ili upate vimwali, unajifanya kwa vifo hivi.
Karibu na Jisklabu. Na Jisklabu.
Yaani umechukua mchicha nazi kupaka usoni. Mwanga wewe.
Natengeneza sura.
Basi sikana mchawi huko kwao huyu ameambiwa achukue mafuta nazi hapa kwa usoni.
Nye huyu.
Mimi huyo. Wewe mwenyewe unataka kujiona kama ile close hapo.
Jay-Z.
Wewe wajizi walai na ama dunia.
Nye huyu.
Mimi huyo sasa sikiliza. Umeona kitu hichi?
Coffee Natural Club.
Asante. Sasa hii bidhaa kutoka kwa Jinice. Na safari hii msimu wa 77 atakupo ndani mle jengo la Benjamin Mkapa. Sasa kufika pale unavuliwa gamba. Yaani mteja yote atafanywa sikilabu bure. Na unapata bidhaa kwa bei rahisi, bidhaa zake zote. Kuna hii sikilabu. Umeona kazi? Kuna hii cream, hapo cream. Umeona hii?
Naisikiaga hiyo.
Unaisikiaga unaona mimi?
Mpambanaji.
Niangalie mimi mkweo wewe sasa heki.
Na mke wangu si anapaka hiyo hiyo.
Mgonjwa nini? Hebu nitoke soka nitamani mamangu wako mpumbavu wewe.
TNS, Kampala UG, Queen Kama. What? Bawa on the beat, baby. Gwe yanywezaamu. Olaba otya?
Asubutu. Asante sana ndugu yangu kipenzi Aida Dela Fashion. Dela limekaa mahala pake na uso unajua mwili wangu nyama nyingi. Kwa hiyo magauni kama ya stara ndo anatakiwa kuvaliwa jamani. Cheki nilipopendeza. Yuko ndani ya Kariakoo. Ukipiga simu yako moja tu inafika mama tap kwa wakati. Mimi niko Mtwara na limenifikia na nimetaradadi kama unavyoniona najiashua. Mwanamke Dela babu wewe. Hebu mfollow Instagram Aida Dela Fashion. Kuna anavyokuwa kuwa. Kila rangi zipo. Kama hili lipo limejaa na kama lingine lipo, mambo ndo kama hivi unaona. Yaani
Mamkwe.
asubutu mwana baba huyu amenitosha. Hivi wewe kwani na mtoto wangu ulinitongozea mpenyo gani? Yaani kama ulinitongozea mpenyoni ndio unapofeli wewe hiyo laana. Bora ungekuja kugonga na nitaka mtoto wako mashitaka kila leo. Kwani unakuwa ni wewe?
Yani sijui nianzie wapi.
Anzia hapo tulipokutana kama jana juzi mwakani. Mwandazimu wewe.
Sasa ni hivi mama. Mke wangu kaniaga anaenda kuomba kazi.
Mwangalie kama zinzeta.
Cha ajabu namuona eti anarudi Anatokea gesti kabisa, anatokea gesti na mwanaume afu kamshika hivi kiuno. Kweli? Nimejisikia vibaya.
Jikaze, jikaze. Ah, alikuja juzi akaniambiaje, mama mimi na nimepata kazi. Kwa hiyo inabidi nikafanya interview. Sasa ile interview ile kuta ndio interview yenyewe. Na ile stage ya mwisho kushika kiuno. Je, ungeiona ya kwanza, ungenyoa rasta hizo wewe.
Ah, nye huyu.
Mimi afuniko moto sijali wala nini.
Nimejisikia vibaya. Nimejisikia vibaya kweli.
Twende tukaoge.
Kaoge au kaoge?
Uso mgonjwa bwana. Basi nenda kwanza mimi.
Kanze mimi.
Mbona usiku nimenyenyekea kwenye mabati tu hadi sasa hivi naona kama unanikazia, kwa nini nakuwaje?
Nimesema usiku. Nishapata la duniani na shida gani?
Mgonjwa nini?
Hebu nikaanze mimi kama.
Naenda kwanza mimi.
Mbona kimbovu kwa mbishi?
Wewe kuna problem wewe.
Nenda huko.
Naenda.
Kaanze.
Naenda.
Mimi ngapi tishoni?
Mgonjwa nini?
Uoge na ujioshe vyema.
Asubutu. Unahangaika unatafuta huyu. Na mimi mgonjwa wewe.
Mimi ndo wale wale.
Wale wale sasa hao ndo hao hawa. Unanitisha bwana, mbona macho makubwa hivi? Usiku uko hivyo? Amenyata. Yaani huko kuna panado na buku tu. Yaani unaona Tanzania hao wana njaa. Yaani nakuvunja leo life. Asubutu na bahati mbaya na mbwa huyu.
Mamkwe, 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 mamkwe.
Yaani mbwa huyu ananitosha.
Mamkwe, mamkwe.
Haya nini?
Heshima yako.
Imefika mara pake.
Eti mamkwe, eti nyi mna ndugu anaitwa Machupa?
Hatuna machupa wala majagi sisi. Hatuna ukoo huo.
Sasa eti huyu Machupa anapigaga simu saa 8 za usiku. Mke wangu eti ananiambia mjomba wake.
Ah, inza remember. Namkumbuka. Machupa huyo ndo aliyemtoa usichana wake mwanangu.
Ah, ni huyu.
Mimi huyo sijali afu niko moto.
Nimejisikia vibaya.
Alafu alikuwa nzuri kuliko wewe. Wewe ule bwana Machupa alikuwa nzuri sana. Sasa kwa nini anampigia simu saa 8 za usiku? Angekuwa anampigia mchana mchana hivi. Hapa kutakuwa kuna kitu kina trend tena.
Nimejisikia vibaya.
Sikiza. Naenda pale pembeni pale kuna genge unauza ndimu udongo kule itakuwa na isikia kichefuchefu. Kikutoka hicho cha kushtaki shtaki. Unanitosha mbwa wewe. Alafu sijali wala nini.
Ah, nimejisikia vibaya.
Naenda kuloga.
Swala la mganga limenikuna, twende kwa mganga wako. Na tukiona nayachelewesha mambo hayaweki sawa, na kupeleka kwa mganga wangu.
Watasubiri wale.
Utanisaidia sasa?
Sana. Yaani ninachofanya wao wameenda huko. Wakirudi ukuta juu ya dari.
Mganga wa pili ndo noma huyo.
Ha?
Mganga wako pili noma yaishe jamani, mambo makubwa huku.
Mimi kama tumeanzisha varangati la kwenda motoni tunaenda wote.
Tunaenda wote.
Sitaki pepo mie.
Sister for life.
Ah! Pepo yao wao. Tunaingia tu bleki ya kwanza, maiti tatu, alafu zote zinapumua.
Halo. Unataka nini?
Pili dada yangu.
Usimwite dada.
Mimi nimeamua nikuache mpaka hizo siku 14 zitakapoisha ndo mimi nirudi, maana tunapoelekea naona hilo gonjwa na mimi naenda kulivaa.
Na ndio maana mimi nikajifanya dokta, akanipa ile sanitizer, kaninunulia, akanipa changu, alivyonipa changu, mimi nikaenda pale ndo nikakupulizieni nyinyi sanitizer, mimi muuza mkaa tu.
Wewe mgonjwa simu. Wewe ndio. Asubutu. Yaani huyu leo huyu. Atauona mpwimbwi.
Maisha yangu unaweka roho juu kama nakula tambi, yani hata sijielewi.
Wewe mwenyewe kaka unaweka maisha yangu juu juu kama vile nakula mlenda.
Na nimekuleta mpaka nyumbani ili uamini kiasi gani na kuhitaji.
Nifute. Ningepata bwana fulani angenionga milioni 2 ningejenga huku mbele nikimalizia nikaweka choo na master. Alafu sehemu nikaweka mama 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 sebule na sitting room, lakini sasa bigi lama kwa mwali ana maba mengi amembeba. We mwali we. Mwali, mshushe kwanza. Bigi amebebwa bigi. Hebu shusha.
Mbona ingilia mapenzi ya watu?
Baby, kwani yule nani?
We mimi konokono na nyumba yake.
Muonyeshe.
Mbona kama yeye? Sio tomboy yule bigi alomupoa yule. Mpaka kinataka kunikuta kitu. Asubutu ni yeye. Yeah, I'm a student now. Wait, give me. Okay.
Wewe ni mwanafunzi eh?
Yes, I'm all right. Niko chuo.
Kwa ustazi gani?
Sio ustazi, chuo kikuu.
Ah.
Yeah.
Chuo.
Chuo kinaitwaje?
Kidato degree. Ya, kidato degree.
Unachukua kombi gani?
Chemistry.
Hey, kwa vizuri.
Ai, niko moto afu nimesoma sana mimi hujui tu. I have is my chemistry my no number.
Ah, no.
Ah, yani mimi tu hizi kubinya binya nini zile namba namba nyingi weka huko. I'm student.
Mimi na wanafunzi tofauti. Mimi waspendi wanafunzi.
We, mimi si mwanafunzi miko wewe, kola mtani hapa hapa. Wafu wewe chie. Kwa shida go. Sijasoma mimi Kiingereza changu naongea hapa nilikuwa nasema Mungu nihurumie.
Hey.
Pumbavu sana kudadeki. Anakataa koo ila kenyeji. Namfuata kwa mpaka nijue mpichi.